Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mansur, mbunge wa Kwimba, kama ifuatavyo. Mheshimiwa mbunge ameeleza uko waraka unaoelekeza kununua mazao ya choroko kwa mkopo. Sina uhakika kama kweli wizara iliagiza inunue kwa mkopo, ila ninachojua ambacho pia nimekipatia taarifa na tumeagiza pia hata Wizara ya Kilimo ifanyie kazi, ni pale ambako Wizara ya Kilimo imeagiza wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya kusimamia kuwepo kwa ushirika kwa wakulima, iwe ni mahali ambako wanaweza kuuza mazao yao kwa mfumo wa stakabadhi ghalani, ambao maeneo kadhaa ambayo wananchi wake hawajapata elimu kwa ule utaratibu wa mfumo wa stakabadhi ghalani, inaonekana kama vile ni mkopo. Mfumo huu unawataka wakulima kukusanya mazao, kuyaweka pamoja, alafu kusubiri siku moja kutangaza soko. Kwa kitendo kile cha wakulima kukusanya mazao na kuyaweka pamoja, kusubiri soko, zile siku ndio pale inapotafasiriwa kwamba tayari wameenda kuuza na wamekopwa, kumbe mauzo bado. Ndio mfumo wa stakabadhi ghalani. Sasa mgogoro huu nimeusikia pia mkoani Mwanza, Simiyu, Mara kwenye mazao haya na Shinyanga kwenye zao hili la choroko. Lakini nataka niseme kama waraka ulitoka kwenda kwa ajili ya kuwaagiza wakuu wa mikoa wasimamie hili, mfumo huu kabla hujatekelezwa ni lazima wakulima wapate elimu ili waweze kuelewa mfumo huu unakuwaje. Na kama hakuna elimu kunatokea malalamiko haya, kwa sababu uzoefu pia hata kwenye mazao kama zao la korosho, mfumo ulipoanza kulikuwa na migongano mingi ambayo pia ilipelekea kutoelewana na wananchi wakaanza kulalamikia serikali kwa kauli hiyo hiyo kwamba wanakopwa. Kwa hiyo niagize sasa mikoa yote ambayo inanunua mazao haya ya choroko, dengu, zao ambalo wazalishaji wengi wanazalisha kama alivyosema kilo 5, 6, 7, ili ukusanye dengu iweze kupata mzigo mkubwa na utangaze mnada, lazima itachukua siku nyingi. Kwa hiyo kwa zao hili ni tatizo kidogo. Mimi nasema wakuu wa mikoa waridhie kwanza eneo hili la choroko na dengu ambalo uzalishaji wake ni mdogo mdogo. Ni muhimu tukaufikiria upya kuanza kwake, tofauti na mazao yanayopatikana kwa wingi mkubwa kama vile korosho, chai, pamba, kahawa na mazao yale ambayo yanazalishwa kwa wingi. Yale inawezekana ukakusanya siku mbili ukapata mzigo mkubwa na kuuza kwenye mnada, kuwa na siku chache sana kufikia siku ya mauzo na mwananchi hawezi kulalamika. Lakini fiwi na choroko na dengu ni zao ambalo linalimwa kwenye eka moja, mtu anavuna kilo 2. Sasa ukimpeleka kwenye mnada akae mpaka upate mzigo wa kutangaza mnada, lazima atalalamika. Kwa hiyo kwenye eneo hili naiagiza Wizara ya Kilimo ifanye mapitio tena ya waraka huo na ione mazingira ambako wananchi wanaona kama wanakopwa, lakini kumbe ni subira ya kusubiri siku ya mnada kwa uchache wa zao lenyewe, ili mfumo wa stakabadhi ghalani tuanze na mazao yale ambayo yanapatikana kwa wingi,